Teacher Shei. So all along, Teacher Shei, ulianza vizuri sana na the news. Mimi sijui news zako zilikuwa what do we call neutral, unbiased. You were reporting both the government and whatever news. Yani wewe generally tulikujua tu na kuleta news. Hmm? But umekuja uka gain followers, ukapata nini, ukaanza to work for the government. The government that we don't have a problem with you working with the government. The only problem we have with you is you working with the government in pretense of supporting the Gen Z. At unafanya na government, you are a mole. Yani you are working for both sides. You are here, you are getting the information from here, taken to the government. That is our own, we don't have. Wewe toka, enda fanyia gava Kasongo kama blogger, no one will ask you. Tutakuwa tunakupiga tukijua wewe ni wa Kasongo. Lakini si ukwe kwa side yetu, unajifanya uko side yetu na wewe mwenyewe ndio unatusaliti. Now yesterday tukiwa kwa live, tulikuwa kwa live ya Mbanya. We were heading just the normal conversation of very critical conversations of building this nation, etc. Teacher Shei comes, ana request, anapiga request nini, yeye akapandishwa. Sisi watu wanaongea vizuri vizuri nini, na dakika kidogo ndio hiyo amesema there were six TikTokers ati wenye walikuwa wanaenda to extort money from Kasongo, sijui 15 million, wakabargain ikakuja 10 million for them to do the cleansing ya visit yake JCM. So akaulizwa na hii information umetoa wapi? Akasema sijui amepewa information na mtu wako Vigilance House anaitwa Kigen. Kigen works for the government. And now Mbanya was like, where is the government comfortable na kukupatia information about all those? If the government inataka uwasaidie, kwa nini ya kupatia hiyo information? Why? How are you accessing such information? As who? Kigen amekupigia kama nani? Eh? Which that is a proof you're working for the government. Eh? And yeye akaanza nini, akaambiwa sasa, what you will do, name the six TikTokers wenye umesema, name them, we don't, hata tutaki. Akakuja, alikuwa mlevi, anapeleka na alikuwa ametumwa na Kiengei to come and disrupt. Wakati president alikuwa hapa on Sunday, Teacher Shei was there. Teacher Shei alikuwa huko kwa Kasongo, akaripoti, akafanya nini. Jana he made a video akisema sijui, oh, TikTokers they are doing sijui what they... No, we know you are working for the government. You know, we know you have been compromised by Kiengei. We know what you are promised. So sisi we don't care, hata hatuna bitterness na wewe. Wewe enda ufanyie hiyo side, wewe enda ukae huko, but you cannot come to betray a journey yenye watu wengi sisi most of us, mimi mwenyewe I have been tortured, nimetumiwa goons, I've been arrested, I've done ni nini sijafanyiwa na hii government. Nimepigwa, nimefanywa, nimetumiwa goons, nimetumiwa askari DCI harassment, kila police ni wapi, ni nini sijafanyiwa. Alafu wewe ukuwe utakuja unakuwa unafanya ati unajifanya huko side ya Gen Z, sijui fighting for the right government and whatever, and you're working for the same government. It cannot happen. It cannot happen. Eh? Now watu walianza kusema reject your account has been, watu walianza kusema reject jana your account mkiwa na blunder guy and you people. Wakati president alikuja hapa Sunday, you wanted you were you sat down mkaambia you create narratives hapa TikTok, To wash hiyo ya nani yenye ilikuwa na trend, ukaanza kusema the blunder guy, sijui the nini. It's a lot of shenanigans. You don't even have a plan. You just doing something blindly just because you have followers. That is not how it works. Hmm? Now your account has been suspended, banned. People have reported it. Watu wamereport. We will not allow anyone. Wewe kama uko side ya Kasongo ni sawa, wewe enda tujuage MC Chris, Mbanya, Maina Wachipo, ama nani wako side ya Kasongo. Eh? Lakini si ati uko hiyo side na unajifanya uko hii side yetu, hapana. Wewe enda hiyo side, we know how to deal with you from that end. We know how to deal with those, we know how to work with those who are genuinely working with us on our side. Lakini we won't allow that. We won't. You were warned yesterday. Walikwambia. Eh? You started very well, pesa kidogo imekuja hapo imeanza kukuchanganya. You are even conning ladies. Ni wanawake, si wanawake wametokea.
Si jana kuna mwanamke alitokea, you wanted to con a lady from Saudi, working from Saudi, sijui 200,000 ya kuweka studio. You've been umekuwa ukiwekwa na wasichana TikTok. Hmm? Alafu you want to betray the cause that we people have fought with our blood, with everything that we have. Hapana, we won't allow that. We cannot allow that. Stop justifying. Endelea venye ulikuwa unaendelea jana. You had started a fight. Now umeona kumeanza kuharibika, sijui umesema sijui the people want you to overtake what generation, sijui whatever fight Gen Z, sijui what. No. Wewe kama wewe enda hiyo side, enda upiganie na huko, hakuna mtu hata account yako hakuna mtu ataiuliza, lakini you cannot be pretending to be fighting from our side while you are working for the same government that is killing our young people. Our friends died. Some of my friends have never been found. Eh? How many friends did I bury? Wewe unatuambia nini wewe? Alafu saa hizi juu umeona account imeenda ama watu wamekuwa against you, eh? Ama watu wamecondemn, sasa umeanza to make your things clean. We cannot buy that bullshit. We will not buy that bullshit. It will take time for us to believe you. Eh? You're working for the government. Unafanya saa hizi umewekwa kwa mfuko ya Kiengei.